It's so great. It's so bigger. Mashine ya mwanaume niko hapa. Aja mimi nilizaliwa muda ambao wajinga wengi walikuwa wamelala. Nabii Kero niko hapa. Mtu mmoja anauliza napenda sana mitandao. Nisipende mitandao, kwani mitandao ya ukoo wenu. Mitandao sio mali yenu bwana. Peleka ujinga wako. Ya ni muda mzuri. Ninairudia hii live kwa sababu kuna mistake ilitokea jana ambayo walifuta ile live tuliyofanya jana. That's why nimeamua kuirudia, tuweke record. Tunaweka rekodi. Unajua kuna watu dhani wao wana haki ya kufanya maamuzi juu ya maisha ya watu. Sasa kama wao wanaona wana haki ya kufanya maamuzi juu ya maisha ya watu, mi naomba niwakumbushe kwamba njia ile ile wanayoitumia wao kufanya maamuzi na njia ile ile na sisi tutaitumia kufanya maamuzi. Hakuna muamuzi wa maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanaamuliwa na mtu mwenyewe na Mungu tu. Sijawahi teua mtu yeyote aje amue mambo yangu. Kwa hiyo alafu sijazaliwa na chembe ya uoga ndani yangu. Sijazaliwa na chembe ya uoga ndani yangu. Kwa hiyo mtoto wa mwanajeshi nimekaa hapa na niko hapa kwa sababu zifuatazo. Miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya nikae hapa, kama ambavyo tulifanya live ya jana, walifuta, that's why nimeamua kuirudia na tutaiacha ibaki mitandaoni. Kuna baadhi ya mambo ya msingi sana ambayo niliyajibu jana na nikataka niyaelezee leo, yatabaki as a record. Yatabaki as a record, na mimi siko hapa kumfurahisha mtu. Siko hapa kumfurahisha mtu, niko hapa kupambana na mambo yangu mwenyewe na maisha yangu mwenyewe. Ukijihisi umelengwa, basi pambana mwenyewe utakavyojua. Sasa mimi siko hapa kukubembeleza wala siko hapa kukufurahisha. Ninachoweza kukifanya, naweka mambo sawa. Naweka mambo sawa. Sasa kwenye kuyaweka mambo sawa, kuna mambo mengi ambayo, na tuongee mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhusu mimi kutolewa kwenye nchi fulani. Jambo la pili ni kuhusu rumors ambazo ziliongelewa, ziliwekwa kama sababu za mimi kutolewa. Na jambo la mwisho itakuwa ni yale yanayoendelea kuyaongea. Na niseme hivi, msione ajabu sana, mimi ni nabii alafu kijana mdogo. Kwa hiyo mimi haya mambo ya kujibizana yaweza, pamoja na kwamba ni mtumishi. Kuna mahali Biblia ilisema ukiwa mtumishi usijibizane na watu. Nitajibizana na ninyi, nitajibizana na ninyi mpaka siku Yesu anarudi. Sasa mnisikilize kwa makini. Alafu mimi huwaga sinaga kauli za kubembeleza sana. Sinaga kauli za mkiandika comment nikitaka kuzijibu nina uhakika italeta tension ya taifa. Believe me. Nikitaka kuzijibu na kuwaga na njia zangu za majibu. Kwa sababu kisha wewe uliza maswali au kisha ongea, haunipangi tena namna mimi kuongea. Ninaongea vile ambavyo mimi mwenyewe ninajua. So iko hivi. Nilisema wazi na mshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya zawadi ya uhai. Mungu ametujalia uhai. Namshukuru Mungu mpaka kufikia hapa, sio haba. Asante sana. Lakini pia ninamshukuru wazazi wangu, kimshukuru mama. Tumbo lile ambalo lilikuwa limenibeba ilikuwa sio la mchezo. Kuzaa kiumbe kama mimi sio kila mwanamke anaweza. Kwa lile tumbo linastahili maua yake kwa asilimia kubwa, lakini pia nitumie hiyo fursa kubariki matumbo ya wanawake wote ambao na wao Mungu amewapa kuleta watu fulani hivi wa maana hapa duniani. Lakini jambo la tatu, naishukuru familia yangu, namshukuru mke wangu na washukuru watoto wangu ambao nadhani ndo wamekuwa watu wa kwanza sana kunielewa, wamekuwa watu wa kwanza sana kusimama na mimi na kunisupport kwenye kila hatua, kwa sababu wao ndo wanajua, wanamjua Kiboko ya Wachawi vizuri. Na jambo la nne nilisema ninaishukuru sana Tanzania, naibariki mno. Hilo siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo, lazima tuyaweke mambo wazi. Naishukuru sana Tanzania, na sababu za mimi kuishukuru Tanzania ziko wazi. Jina Kiboko ya Wachawi limejulikana Tanzania, limeanzia Tanzania. Huduma yangu imeanzia Tanzania. Mungu ameniita nikiwa Tanzania. Nimepata mke Tanzania, nimepata watoto Tanzania. Kwa hivi nilivyo leo, nina uhakika kwa asilimia kubwa Tanzania ina mchango wake mkubwa, mchango mkubwa sana. Alafu pia siwezi acha kuipa maua na heshima kubwa nchi yangu DRC. Nilisema hivi jana kwamba mimi sio raia wa nchi mbili, nina uraia wa nchi moja tu ambayo ni Kongo. Nimezaliwa Kongo, baba Mkongo, mama Mkongo. Na hapa Lubumbashi ambapo nipo, nimezaliwa hapa Lubumbashi, nimekulia hapa Lubumbashi, so I'm home, niko nyumbani and very proud to be a Congolese. Yes, I'm very proud kwa sababu Wakongo ni watu ambao Mungu amewafanyia vitu vingi sana kwenye amewapa zawadi nyingi sana kwenye maisha yao. So ninachojaribu kukisema ni hiki. Ya kwanza naomba nianze na sababu za kufukuzwa kwenye taifa fulani. Na narudia wazi, wala sipindishi maneno. Walinifukuza, walinipa masaa ya kutoka na sababu zifuatazo. Niliitwa na idara ya uhamiaji, sio mara moja, sio mara mbili, mara kadhaa. Tukakaa, wakaniambia bwana, kuna oda imetolewa na ile oda inasema huyu bwana asihudumiwe kwa extension, kwa asipewe huduma zozote, alafu mpaka oda nyingine itakapotolewa. Na wakaniuliza kwa nini imetolewa oda kama hii kwamba usihudumiwe, usipewe huduma yoyote na idara ya migration, wakati inajulikana wazi una ndoa hapa, una familia hapa, una maisha yako yamekuwa hapa kwa miaka mingi. Mimi nilicheka. Unajua mimi miongoni mwa vitu Mungu amenijalia waga siumii. Ndio maana unaona watu wengi mitandaoni wanaumia wakiniona nacheka, kwa sababu watu wengi walidhania baada ya sekeseke fulani kutokea ningeumia, ningechakaa. Sasa wakiniangalia wananiona nimenenepa, naendelea kucheka, inauma sana na itaendelea, itauma mpaka siku Yesu atakavyoamua kuniondoa duniani. Kwa hiyo nikacheka, nikawauliza sasa ninyi mnaniuliza mimi kwamba kwa nini oda hii imetolewa wakati ninyi ndio mliopewa oda. Waliowapa oda mimi siwajui, ninyi ndio mnawajua. Kwa nini msiwaulize wale waliowapa oda sababu za huyu mtu kutolewa? Sababu mngewauliza kama ana kesi, si bora ashtakiwe? Kama na kesi kama zile ambazo walikuwa wanazidai wao, kesi za uchonganishi na kesi za utapeli, si ilikuwa ni heri, kwa sababu sheria ziko wazi. Hakuna nchi nimewahi kuitembelea. Mungu amenifanyia neema, nimekuwepo kwenye mataifa mengi, lakini hakuna nchi yoyote yenye sheria inayosema mtu akiiba, akitapeli au akisababisha taharuki mahali afukuzwe. Hiyo sheria sijawahi kuiona, ila sheria inasema hivi: mtu akiiba ashtakiwe, mtu akitapeli ashtakiwe, mtu akitengeneza taharuki mahali ashtakiwe kwa mujibu ya sheria ya nchi husika. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hawa watu na maana waliniogopa mpaka kiasi cha kwamba hata kunishtaki waliogopa kunishtaki. Manake kama wako kunishtaki, manake hivi unavyoviona mitandaoni vya utapeli ni vya kugushi, wametengeneza, ni propaganda. Kama unaona vya wizi ni vya kugushi, vya kutengeneza, ni propaganda. Kama unaona vya uchonganishi ni vya kugushi. Sasa vingelikuwa vya kweli, vina vielelezo, vina vidhibitisho, basi mungeniona mahakamani. Hamkuniona mahakamani, hamkuniona polisi. Haya yote yanayoendelea mitandaoni, wale waliotengeneza mazingira ya kunitoa walikuwa na sababu zao zingine, wakaona hawawezi kuziweka hadharani, Wakaamua kutengeneza ya kutengeneza. Nadhani nilisema toka jana kwamba wajinga wengi wataendelea kucomment ujinga. Watu ambao unajua watu wengi wamezaliwa hawanaga akili. Watu wengi tu wamezaliwaga hawana akili. So wenye akili wako wachache sana. Tuko wachache kwenye dunia hii. Wenye akili tuko, ndio maana unaona unaweza ukakaa mahali unaniongelea. Unajua dunia zima unajua mtu kumuongelea dunia zima sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida, ni kichwa kweli kweli. Mimi kichwa haswa. Sasa huwezi kukaa unani discuss mahali. Tumeona interview, tumeona press kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Hamwezi kunifanyia press kama mimi ni binadamu wa kawaida. Hii kichwa haswa. Sasa wajinga wako wengi. Kazi ya wajinga waongelee, wajinga wao waandikaga comment mitandaoni. Watu wengi wanaoandika comment mitandaoni waga ni wapuzi wapuzi tu. Na nafikiri hizo ndo lugha yangu imekaaga hivyo, kwa hiyo utaivumilia. Ukiona inakukera sana, haujaitwa hapa, unaweza tafuta sehemu nyingine ambayo utapata lugha inayokubembeleza. Sasa niendelee. Kwa hiyo yakafanywa yalivyofanywa, hiyo ndio mara ya kwanza. Nikaitwa mara ya pili kwa usiku. Nilivyoitwa mara ya
Itaji kutenda.
nini?
Itaenda nayo.
Nilivyoitwa mara ya pili usiku, wakaniambia sasa hapa bwana, issue imekuwa sio issue. Tumeambiwa tukupe masaa 24. Tumeambiwa tukupe masaa 24 huo umeshaachilia nchi, na endapo utachelewa linaweza kutokea la kutokea. Walivyoniambia linaweza kutokea la kutokea, kichwani kwangu pakaingia neno, hawa watu wameshajiandaa, wanaweza kuniteka, wanaweza kuniua, au wanaweza kuja kunitengenezea mashtaka, kesi fulani, kwa sababu masuala ya kubambikiana kesi sio masuala mageni, ama masuala ya kutekana sio masuala mageni. Sasa nikaona maisha yangu ni bora na ni muhimu. Unaona haya mambo yote hawa watu wananiambia, ningekuwa mbaya wasingeniekalisha chini wanipe tena. Wa mimi hawakunifukuza in such, walinitoa kiungwana sana, walinitoa kiungwana sana. Pengine wangenifanyia unyanyasaji sana, lakini walinitoa kiungwana kwa sababu mimi huishi vizuri na wanaonijua. Ukiona watu wanaandika vibaya, ukiona watu wanaandika mambo mabaya, wanaandika comment, wanaongea vitu vya ajabu, waulizeni kama iko siku waliwahi kusali kanisani kwangu. Waulizeni kama kuna siku tumewahi kukaa na wao. Sijawahi kukaa na wao, hawanijui. Hawajawahi kusali kanisani kwangu. Kwa nilisema hawa watu na wadefine hivi, na wazungumzia hivi. Moja ni watu wa makanisa fulani hivi ambayo misingi yao wameshaambiwaga, ukisikia mtu mahali anaitwa nabii, huyo ni mwizi, huyo ni tapeli, huyo ni mwongo, huyo ni mchawi, hata kama hukumuona ameiba, hukuona amefanya nini. Kwa hawa kuna madini dini fulani zimekaaga hivyo. Hiyo ni moja. Kwa ndo wengi ambao wana comment utumbo utumbo ni kwa sababu ya misingi hiyo. Lakini jambo la pili limetengenezwa na wale ambao nitakwambia kwa nini walinitoa. Kuna watu ambao walitembeza fedha ya kutosha. Kuna watu walitembeza pesa wakatumia connection walizokuwa nazo na baadhi ya watu walioko kule juu. Sasa wale watu wakatengeneza pia watu wao. Baadhi ya media zikalipwa, ushanielewa sijui, baadhi ya media zikalipwa, baadhi ya watu wakalipwa mitandaoni, kwa vikundi vya watu vikakaa vikaanza kukazia mashtaka fulani, vikaanza kukazia tuhuma fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kundi la pili la wale watu. Kundi la tatu lilikuwa ni watu wahusika wenyewe sasa, na vikundi vyao wanajaribu lengo ni wachafue image na nini na nini. Sawa. Sasa yakafanywa yale yote, unajua ukishakuwa nyumbani kwa watu ukiambiwa usikae pale, usiulize kwa nini nisikae. Mwenye nyumba amesema pale usikae, kwa sababu anakuwa nazo yeye mwenye nyumba. Hata kama unaona umechoka au hujakosea, unachokifanya unakubali kutii, unaondoka. Alafu ukishafika kwako, kama hivi niko nyumbani sasa, nadhani sasa wizara ya idara ya uhamiaji waliniomba, bwana, tunakuomba mambo haya yote tunayafanya, kitu kimoja tunakuomba, ukitaka kuwa salama usije ukafungua mdomo ukaongea chochote. Sasa hapa niko salama, naweza kuongea chochote. Nadhani naomba nirudie tena maneno haya. Sasa hapa niko salama. Kwa kipindi kile nilikuwa siko salama kweli. Hapa niko salama, naweza kuongea chochote ninachokijua. Na unipangi na hakuna kitu chochote utakachonifanya. Nadhani ufungue masikio yako nielewe vizuri. Sasa mwisho wa siku nikiwacha mnaendelea kuongea mnayoyaongea, Mwisho wa siku mnafanya watu wanaoniamini wanaumia, mnafanya watu ambao wanaamini kwenye huduma ambayo niko nayo, mnawaaminisha vitu ambavyo na mnajua havina ukweli ndani yake. Havina ukweli kwa sababu vingekuwa na ukweli, mlishindwa nini kunishtaki? Mlishindwa nini kunipeleka mahakamani? Mlishindwa nini? Hamkushindwa. Uwezo wa kunipeleka mlikuwa nao, ila mlijua hatuna sababu ya kumpeleka polisi wala mahakamani. Kwa hiyo imeenda vile, na baadaye baada ya yale mambo kuendelea, ghafla nashangaa barua zinakuja, tumefungia huduma ya Kiboko ya Wachawi kule Buza, na sababu za msingi zilizokuwa zimeelezwa zilikuwa mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni swala la kuchaji watu viingilio vya fedha, na swala la pili lilikuwa la mahubiri chonganishi yanayokinzana na desturi na mila ya watu fulani. Sasa mimi naomba niliweke wazi swala la viingilio vya 500,000. Nilisema wazi viingilio vya 500,000 haikuwa uongo, huo sio uzushi, nilikuwa ni kweli, ila watu hawakuwahi kusikia nimeongea nini. Na kwenye hili swala nitalijibu kwa mapana. Watu wote wanao comment hapa, watu wote ambao wanafanya mapreso, wanaongea kwenye vyombo na kwenye nini, wale watu wote hakuna hata mmoja aliyewahi kuitoa ile 500,000. Hakuna. Wale wote wanaoongea wameongea maneno ya kuambiwa, hata mmoja kati yao hakuna aliyewahi kuitoa ile 500,000. That's number one. Number two, watu waliozitoa, kwa sababu wako watu walizitoa zile fedha wengi sana, na nitawaambia kwa nini wengi. Watu waliotoa zile 500,000, sijawahi kuona hata mmoja akiwa analalamika ya kwamba nilitoa 500,000 yangu na nini na nini. Hakuna. Wanaolalamika hawajawahi kutoa. Sababu ni zipi? Sababu ni hizi. Zile fedha niliwapa mifano michache ile jana. Idadi ya watu tuliokuwa nao kanisani ilikuwa inafika 100,000. 100,000 kwa maana ya ni rekodi fulani ambayo Mungu alitusaidia kuiweka kuwa kijana wa umri wangu huu katika nchi ya kigeni, mgeni wa kwanza kwenye taifa lile kuwa na kanisa kubwa linalofika waumini 100,000 ni mimi peke yangu. Wageni wamefika pale wengi, lakini mimi ni mgeni wa kwanza kuweka rekodi ya waumini 100,000 kwa ibada. Tena sio ibada moja, ndo kawaida ya ibada. Hiyo ni moja. Lakini pili, sio tu mgeni wa kwanza, nimekuwa pia mhubiri wa kwanza kwenye ibada, chana na mikutano na makongamano, kwenye ibada kuweka rekodi ya ibada zinazojaa watu 100,000. Mimi kama yupo mtatafuteni, mtamuweka, lakini hajawahi kutokea. Na kupata mhubiri mwingine wa namna ile inabidi tusubiri miaka hata 700 inayokuja ndio utapata mtu mwingine anaweza kufanya kitu ambacho nilikifanya. That's number one. Sasa wale watu 100,000, watu kutoka mataifa ya mbali walikuwa wanafika pale vipi? Tulikuwa tunatumia redio. Na redio tulikuwa tunazitumia, tulikuwa na redio 6 au 7 kama sikosei pale mjini. Kwenye zile redio 6 au 7, redio mbili kubwa ambazo tulizichukua masaa mengi. Moja ilikuwa inalipwa milioni 300 kwa mwezi. Yes, moja ilikuwa inalipwa milioni 300 kwa mwezi. So zote mbili kwa zinalipwa milioni 600, redio mbili peke yake. 600 million a month. Nadhani unanielewa, milioni 600 kwa mwezi. Sasa achana na hizi zingine ndogo, ya milioni 10, ya milioni 20, ya milioni 30, kwenye hizo zingine nne ambazo zilikuwa 4 au 5 zilizokuwa zimebaki. Kwa hiyo uendeshaji wa huduma peke yake ulikuwa una cost almost milioni 800 mpaka 900 kwa mwezi. Na sio kwangu peke yake, wahubiri karibu wengi wakubwa mlionao hapo mjini the same, gharama ni zile zile. Kwamba hakuna kitu kipya nilikuwa nakifanya mimi ambacho wahubiri wenu mliowazoea walikuwa hawafanyi. Sio kweli. Wahubiri wengi mko nao wana TV, wana redio, zile TV zinalipiwa, zile redio zinalipiwa, they are inawacost pesa nyingi, they are spending enough money and that's the reality. Sasa tunawezaje kupata uwezo wa kuendesha huduma kwa zile gharama? Tunapataje ule uwezo? Nikisema niingie kwenye nyumba za waumini, nianze kumfuata kila muumini nyumbani, naomba 500, naomba 500,000, naomba milioni, tuchangishe hela za kulipa fedha ya redio. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu kama hicho. Tukatengeneza utaratibu. Na utaratibu ulikuwa ni ibada ziwe bure, redioni ni bure, Kanisani ni bure, zaidi ya sadaka zile za kawaida kanisani bure kabisa, watu wanaombewa na kutabiriwa for free kanisani. Sasa mtu anayetaka kuniona privately, niache mambo yangu, nitenge muda wangu, nipate muda wa kumsikiliza na kumhudumia, ni lazima afanye mambo mawili. Moja, achangie ule uendeshaji wa huduma za kila wakati ambao tuliweka gharama at least shilingi 500,000. Nadhani sijui kama naeleweka. Yes, tuliweka utaratibu watu wachangie na zile fedha wachangie. Kwa nini? Ili at least tupate uwezo wa uendeshaji wa vipindi vya redio na uendeshaji wa huduma. Na hivyo vitu haviko kwangu mwenyewe, haviko kwangu. Ni huduma gani ambayo iko hapo mjini au duniani kote? Hakuna mhubiri mkubwa ambaye utamuona bure. Watu walikuwa wanaenda kwa TB Joshua, mlikuwa mlipi fedha. Watu wameenda kwa Oyakhilome, walikuwa walipi fedha. Watu wameenda Marekani, hamlipi fedha. Twende taratibu. Muna jambo mnalitafuta. And I think that's the reality. Sio swala la 500,000. Muna wahubiri wako hapo mjini, wengine mpaka milioni 5 kuwaona. Mimi binafsi, kipindi mambo ya huduma yalipokuwa yamekaa vibaya, niliamua kwenda nikaombe appointment kwa mhubiri fulani ili nipate at least nimwambie mawazo yangu anisaidie. Nikapiga simu ikapokelewa na yule mhubiri yuko pale, yuko pale Matembele ya pili pale, yuko pale Matembele ya pili. Nilipiga simu kwa ofisi yake nikaambiwa kumuona utaratibu ni ufuatao: utabidi ulipie shilingi 300,000. Unanielewa vizuri eh? Itabidi ulipie shilingi 300,000, utakaa kwenye kambi siku 5. Process zilikuwa ni nyingi, lakini kitu walita na walinisumbua haswa ili nilipie zile fedha. Kuna mwingine yuko pale Mbezi kule Mbezi, ile Mbezi mwisho sijui wapi pale, yule pale kwenda kumuona pale, wengine mpaka 700,000 mpaka 300,000 pale. Hakuna mhubiri hapo mjini. Wengine wako pale Ubungo pale, milioni 1 kumuona, milioni 1 kumuona. Hakuna mhubiri mkubwa, na sio kwamba mjui, mnajua, mnaendaga, mnajua, na viongozi na watu wa kawaida mnajua ukweli, ila mimi bora mseme kwamba nitazileta sababu za kwa nini mliamua kufanya, kwa sababu hamdili na mtu ambaye hana akili. Kichwa changu inafanya kazi vizuri. Sasa hizi propaganda mnazoenda nazo ni bora mkaziacha. Kwa hiyo nadhani ninaeleweka. Hiyo kwa sababu ya kwanza tukaweka swala la vile viingilio, na pili, swala la viingilio ambalo tuliviweka ilikuwa linaongelewa madhabahuni. Sijui kama unanielewa. Tulikuwa tunaongelea ile swala madha, sio swala ambalo lilikuwa limefichwa. Kwamba kuna watu wanavutwa pembeni wananongonezwa kuna 500,000. Ni swala mimi mwenyewe nilikuwa nalihubiri madhabahuni, dunia nzima inajua kumuona yule bwana 500,000. Ninyi mnalifanyaje utapeli? Labda niwaulize, mmeamua kulifanyaje utapeli? Hata mimi mwenyewe nilikuwa naliongelea madhabahuni kabla hujazitoa zile fedha. Sasa kwa tuliweka na fomu kwamba ukikubali, simeshanielewa, ndio maana tuliweka tukisema ukikubali kulipa lipa, kama hutaki acha. Hakuna aliyewahi kulazimishwa, hakuna aliyewahi kulazimishwa. Nani nasema hivi, mtu ambaye unakuta mahali pameweka utaratibu, unaenda unachukua fedha yako unakuja kulipa mwenyewe, yaani unaenda nyumbani unachukua pesa yako, unaenda benki unachukua pesa yako, unakuja unailipa, baadaye unaanza kuita uliyemlipa tapeli. Basi wewe una ugomvi na huyo mtu. Mtu uliyemlipa fedha yako kwa hiari yako, leo unaanza kumuita tapeli. Hey, we vipi? Alafu ukiachana na hilo, mnaendaga kwenye miziki ya dunia, wapiga mziki wanapiga, mnalipa viingilio, hamjawahi kuita mwanamuziki yote tapeli. Mnaenda kwenye comedy mnalipa, hamjawahi kuita comedian yote tapeli. Mnaenda bar mnalipa, pombe mnalipa, kwa waganga mnalipa, hospitalini mnalipa. Kwa watumishi ndio mmetuweka hapa sisi wazazi wenu wa kuwahudumia bure, watoto walale njaa nyumbani, si ndio? Angalia kwanza walivyopauka wenda wazimu. Wewe ujinga mimi msiniletee. Wewe ujinga mimi usilete kwangu kabisa, tafuta kwa kuupeleka. Tafuta kwa kuupeleka. Kwamba ukishakuwa mtumishi unakuwa una familia. Ukishakuwa mtumishi watoto hawaendi shule au unapeleka watoto shuleni na mistari ya Biblia. Eh? Haupeleki watoto shuleni na mtoto au watoto wa watumishi hawastahili kusoma. Mwache hivyo vitu ambavyo mnavyotaka kuvitengeneza. Narudia tena, mwache huo utoto mnaotaka kuutengeneza. Waganga mnawapa hela, madaktari mnawapa hela, ba mnawapa hela. Everywhere you pay money. Alafu mnaleta utoto utoto hapa. Hivyo vitu mwacheni kabisa.
Mwache kabisa, peleka huo utoto wako sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la utapeli nafikiri ni propaganda mumetengeneza. Mimi swala la 5,000 nilikuwa nimeliweka wazi kabisa. Kanisa halijengwi na mistari ya Biblia. Kanisa halijengwi na mistari ya Biblia. Kanisa linajengwa kwa fedha, na wanaostahili kuchangia hizo fedha ni waumini, na ni lazima mweke utaratibu ili waweze kuchangia hizo fedha, and that's what we did. Alafu jambo la pili, kwenye sababu za kufungia huduma walisema mahubiri chonganishi. Mimi nauliza swali, yule aliyefunga huduma akisema mahubiri chonganishi, kanisani hajawahi kanyaga, kachonganishwa na nani? Sasa aliyefunga huduma yeye mwenyewe hajawahi kanyaga, hajawahi tabiriwa na mimi, hajawahi kanyaga kanisani. Sasa nilimchonganisha kwenye ndoto. Sasa wale wanaokujaga kanisani ambao wao ndo wanatabiriwa, wao ndo walistahili kwenda polisi kwamba bwana, huyu jamaa amevunja ndoa yangu, ametuchonganisha, huyu jamaa ameniharibia kazi, ametuchonganisha, huyu jamaa amevunja familia yetu. Sijawahi ona mtu hata mmoja. Kwa sababu mimi kwenye mfumo wangu wa unabii umekaa wazi na kuuliza kama unataka niseme kile Mungu ananionyesha. Ukikubaliana na mimi, mimi ninaongea kile Mungu anachoniambia nicho. Na bahati nzuri nikiongea, mhusika anasema unachokisema ni kweli. Tunaomba, tunatengeneza mambo yanakasa, maisha ya watu yanaendelea. Alafu umekaa sehemu hujawahi kanyaga kanisani kwangu, sijawahi kukutabiria, namba yangu ya simu huna, unaniita mchonganishi. Mchonganisha nani? Nilimchonganisha nani? Nadhani kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo nadhani sasa hivi unanipata vizuri. Swala la mimi kuongelewa maneno mengi sio la ajabu. Kwa level ambayo nimefika, watu wataongea tu. Mnajua waliomwongelea Yesu, mnajua waliomfanyia Yesu, mnajua vizuri eh? Kama kuna mwanadamu duniani aliwahi kupitia kadha ya kutukanwa, kusemwa vibaya, kutusiwa na kudhalilishwa, Yesu alikuwa wa kwanza. Alikuwa wa kwanza. Sasa yeye hakujibu kwa sababu alikuwa Yesu, mimi siyo Yesu. Mimi siyo Yesu. Kwa hiyo pale ninapoona ni panastahili mimi kukaa kimya, nitakaa kimya kwa muda. Pale ninapoona ninastahili kuongea, sawa. Wakati mwingine kuna wakati unafika ukinyamaza kimya sana, watu wanaona ni kweli yule jamaa ni tapeli. Watu wanaona ni kweli yule jamaa ni mwizi. Haya. Kwa hiyo nafikiri ni hilo. Kwenye swala la uchonganishi ni maneno ya kutungwa. Ndio maana hamjawahi kuona mashtaka yote polisi au whatever kwamba niliwahi kuchonganisha watu mahali na ikazua taharuki. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka niliweke kwenye mabano hapa. Imefika mahali mpaka unaona viongozi wa wizara, yani kiongozi wa wizara, wizara nzima, na wizara yake wakati mwingine ina wasimamia wa raia na wageni, anapata audacity ya kusimama hadharani kusema tulimfungia kiboko ya wachawi kwa sababu ni tapeli, ni mwizi. Alafu ni msomi, nchi yake inamwamini na dunia inamwangalia kwenye wizara fulani aliyokaa nayo. Vitu vingine vina sijajua, lakini sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu naomba niseme neno hili. Wizara anayoisimamia ina vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana ya ina polisi, ina migration na masuala ya mahakama. Si cha polisi wamenikamata kwa utapeli, si cha mahakama imenihukumu. Sasa kama mahakama haijanihukumu kuwa mwizi, haijanihukumu kuwa tapeli, kiongozi mkubwa wa namna yako unawezaje kusimama publicly kusema huyu bwana ni tapeli, huyu bwana ni mwizi? Umenihukumu wewe kwa sababu, kwa mazingira yapi? Huo wizi na utapeli umeupata kwa vigezo vipi? Umeupata kwa vigezo vipi? Inatia ukakasi kidogo. And then cha ajabu sasa, kiongozi yule yule ambaye alisimama juzi katikati ya watu anasema tulimfungia kiboko kwa sababu ya utapeli na wizi. Mimi nimeenda kwenye ofisi yake kuomba audience nionane naye. Nimeenda ofisini kwake na Sio kwamba hakunijua, ananijua, nilienda ofisini kwake. Lakini sasa angalia cha ajabu, kuingia ofisini kwake kumpata, kuna makatibu wawili wako pale, ni wa kiume. Katibu wake mmoja ule mwembamba hivi mfupi, sitaki kumtaja jina, aliniambia ili umuone kiongozi ni lazima utoe pesa milioni 20, 20 million. Mimi 500,000 ya huduma watu wametengeneza vya ajabu. Yeye ofisini kwake ana vijana wanachaji milioni 20 kwa ajili ya kumuona, 20 million. Na kwa kuwa tension ilikuwa imeshakuwa mbaya na mimi nilikuwa na ulazima wa kumuona, nilitoa milioni 2. I gave 2 millions. Na nilisema hivi, nilisema kama mtabisha mkinisukuma, kwa sababu ilifika kwenye stage, kila nikitoa pesa yangu ilibidi ni rekodi video, niko nazo, na muda sio mrefu wakiendelea nitaanza kuziweka mitandaoni, taziweka tu kidogo kidogo. I gave 2 millions, milioni 2 kwa ajili ya kumuona, na hata nilivyomuona hakutaka kunipokea, anasema potelea mbali. Unanipata vizuri? Huyo ni yeye. Ni wapi ambapo nilienda Dominic na hawakunichaji fedha na nilitoa? Dodoma they charged me money. Kuna mwingine waliniambia ana jogging bungeni. Ana jogging bungeni, ukitaka kumuona, nilivyoomba appointment waliniambia ukitaka kumuona ni lazima uchangie ile jogging yake, waliniambia milioni 10. Wakaniambia pia inabidi uchangie timu yake ya mpira milioni 20 kumuona peke yake. Ah, good. Mko vizuri ha? Sasa yale hayana shida kwa sababu yako kwa wakubwa, si ndio? Alafu mimi ambaye ya kwangu hayakufichwa. Mimi gharama zile za 500,000 zilikuwa zinachukuliwa madhabahuni, zilikuwa zinachukuliwa kwenye kamera kwamba ni fedha ya uendeshaji wa huduma. Unanielewa vizuri eh? Kwani fedha ya uendeshaji wa huduma ilikuwa iko clear. Kwa hiyo niseme hivi. Haya mambo munayoyafanya, munayoyaongea hayana ukweli. Hayana ukweli kabisa. Sasa nimeona nikinyamaza kimya, munaona sasa mme jumba bovu. Kwa hiyo ninaomba niweke rekodi ya mwisho, niiweke sawa. Niweke sawa. Mimi bado nitaiheshimu nchi husika na watu wake. Nitaipenda hata kama sina mpango wa kwenda huko, lakini naiheshimu, naipenda. Haya mambo yanayoendelea haya yatapita. Makelele makelele hii itapita. Hizi comment zile hizi na hivi na vile vitapita. Lakini bado mchango wa nchi husika kwenye safari yangu ya huduma siwezi kuupuuza. Nimeishi vizuri na wananchi wa nchi fulani, tumeishi vizuri sana. Tulikuwa vizuri, ni watu waungwana, ni watu wanaojua utu, ni watu wana moyo wa upendo. Sasa watu wachache. Sasa mwisho nitamalizia hapa. Haya mambo yalitengenezwa hivi. Kuna unajua mambo ya kiroho yako hivi. Kuna baadhi ya wahubiri wameshajua wakishakuwa na watu wengi makanisani mwao, kwa hiyo wanakuwa ni kama wako very potential, wana nguvu fulani hadi serikalini, kiasi cha kwamba serikali inawaona ni watu wa kucheza nao karibu, inawalinda, inawawekea ulinzi fulani, inawapa privilege fulani kwenye mambo mengi tu, na wakati mwingine wanaweza wakapata 200, 300, maisha yao yakaenda. Sasa wale watu walipofika mahali wakaanza kuona kuna jamaa moja, idadi ya wale watu wanaanza kuwachukua yeye wote, na akiwachukua yeye wote, kinachokuja kutokea ni kwamba ile nguvu ya serikalini huyu jamaa atakuwa nayo, kwa sababu ana watu tayari, ana watu na serikali itamtilia manane na vitu vingine kama hivyo. Wakaanza kuunda zongo, anasema alafu jamaa mwenye dogo mdogo, alafu mgeni hapa sio raia, hatuwezi kuruhusu serikali yetu imtilie manane, kitu ambacho ninawapongeza, si nchi yao, kitu ambacho ninawapongeza, waliamua kufanya walichokifanya, wana haki. Unaelewa vizuri eh? Wana haki ya kufanya kile, lakini walikifanya kwa sababu ya wivu. Sasa hakuna jipya ambalo mimi nimelifanya hapo mjini ambalo Wahubiri hawafanyi, halipo. Mtu anasema ninajilimbikizia mali. Niliuliza swali hili jana, niliuliza jana, kujilimbikizia mali hivi, ukiniangalia mimi kiboko ya wachawi na ukiangalia wahubiri wanaomiliki viwanda hapo mjini, wahubiri wanaomiliki maredio, ma TV, wanaomiliki private jet, wengine wanamiliki benki. Hivi mimi na wao, yupi ambaye amejilimbikizia mali? Na wale wenye private jet, wale wenye viwanda na kadhalika, mmewafanya nini? Just answer the question. Mmewafanya nini? Mmewafanya nini? Hakuna mlichoweza kuwafanya. Hakuna, there is nothing you have done for them. Hakuna mlichoweza kuwafanya. Sasa kwenye swala la fedha, wako mnao wahubiri matajiri wako hapa mjini, wana kila kitu, fedha wanazo za kutosha tu. Wewe angalia lile kanisa tulikuwa tumejenga pale lenye la kubangaiza la Milunda, linafanana na makanisa ya wale wahubiri mko nao hapo mjini. I think ni mambo ya wivu, ni mambo ya wivu, mambo ya wivu sana, mambo ya wivu. Alafu ninachojua wale wahubiri wa ambao wale mnaowajua wenye watu kadhaa makanisani mwao, walichoamua ni kulipa fedha. Yes, walilipa fedha za kutosha, mamilioni 50 huku, milioni 100 huku, wakatumia wenyeji, wakatumia connection, ndo vile vilivyofanyika vikafanyika. Lakini cha kusema utapeli hamna ukweli, cha kusema wizi hamna ukweli, kwa sababu sheria za nchi yenu mnazijua wazi kwamba ukiba unashtakiwa, ukitapeli unashtakiwa. Kama sikushtakiwa na nilikuwa kwenye mikono yao, kama sikushtakiwa, hakuna ishu ya utapeli, hakuna ishu ya wizi. Ninachojua ni maswala ya wivu, ni propaganda wametengeneza, alafu wameamua kuziendesha. Alafu msije mkajifanya kama vile ninyi watakatifu sana, msije mkajiona ninyi wenye haki sana, kwa sababu mwisho wa siku munapoongea munaongelea mtu ambaye ana haki ya kuishi, ana familia and stuff like that. Hiyo lilikuwa ni yaweke haya mambo machache vizuri eh? Ilikuwa ni yaweke haya mambo machache vizuri kwa sababu mumeamua kuficha mambo mengi ya ujinga, mmeyaficha nyuma ya jina la kiboko la wachawi, and that's the reality, kwa sababu ni mgeni, kwa sababu ni dogo fulani, so hana haki ya kufika kwenye stage fulani. Na nikisema ni mgeni, unaweza ukafikiri labda ninatetea ugeni. No, and that's the reality. Kagueni rekodi za wageni katika hayo mataifa yenu, mkague tu rekodi za wageni. Labda niwakumbushe mambo machache. Alikuwepo mhubiri fulani Mkenya pale Tabata. Nadhani nikisema Mkenya pale Tabata mnajua nini ambacho mmemfanyia. Na yeye alikuwa na tapeli, alikuwa naiba. Mnajua mlichomfanyia mhubiri wa Kenya aliyekuwa pale Tabata. Yuko wapi leo? Eh? Jambo la pili, mnamkumbuka yule mhubiri mwingine mgeni mlikuwa naye pale Kinondoni? Yuko wapi? Wahubiri wageni wengi ambao mmekuwa nao, sio tu wahubiri, lakini nadhani kwenye sekta nyingi, hata kwenye mziki mmekuwa na wanamziki wageni wengi tu hapo mjini. Mnajua mlichowafanyia, mnachowafanyia ndicho mnachowafanyia raia wa kwenu. Sasa msinizoee, msinizoee kabisa, msinizoee, msiletee utoto utoto. Hayo mambo mtafute kwa kuyapeleka. Mimi nachojua tumeishi vizuri, umenielewa vizuri ha? Tumeishi vizuri, tumeishi kwa kuheshimiana. Sasa tusivuke mipaka, kila mtu alinde. Ninyi mkiweka clip zenu mitandaoni mnasikia raha. Mimi nikikaa hapa mnasema nabii hutakiwi kujibizana, hutakiwi kujibizana. Mimi nabii bubu. Sio nabii bubu, alafu mimi sio nabii mshamba. Haoni, haoni. Ukiona tu hii inakuonyesha kwamba huyu jamaa ni nabii, lakini hii nabii wa hapa kizazi kipya, alafu Mkongo, mtoto wa mwanajeshi. So kwa kumalizia, ni wakaribishe kwenye kasri la kiboko ya wachawi. Hapa ndo naanza kuwakera wenda wazimu wanaanza kuumia. Na wakaribisha kwenye kasri, tuna ibada kubwa leo, wewe hujawahi ona. Tuna ibada hasa, hiki kicheko changu ndio kinawafanyaga wengine hata wanapata vidonda vya tumbo.
Bado. Kwa hiyo tuna ibada kubwa sana leo Jumapili. Inaanza saa 4. Tuko hapa Golf Jish, ni ibada ya unabii, ibada ya miujiza. Naitwa mashine ya mwanaume, Nabii Handsome. Inauma eh? Bado. Mungu akubariki na kusubiri kwenye ibada wewe ulioko Lubumbashi, haujachelewa. Thank you. Love you and still together.